Wakristo wanasema Mungu ni mwadilifu sana, kwa hiyo uadilifu wake unahitaji adhabu ya madhambi. Kwa hiyo akilipiza Yesu badala ya madhambi ya watu ili wasamehewe wao. Je, jambo hili ni uadilifu?
Kumwadhibu mtu asiye na dhambi ni dhuluma kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni bora kumwadhibu mtu aliye na dhambi.
Wakristo husema kwamba mauti ni adhabu kwa madhambi, halafu wanasema Yesu alisulubiwa kulipiza madhambi yote. Je, baada ya tukio la msalaba watu hawapati adhabu ya madhambi, yaani hawafi?
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Leo tupo kwenye kambi ya malezi hapa Mlima Sita. Nipo na mwanafunzi mwenzangu, naomba ajitambulishe ili nikamuulize maswali.
Kwa majina naitwa Husna Zubair, natokea tawi la Mwandu Kisesa.
Neema ya Mungu ambayo ni kubwa kabisa ni nani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam ni neema kubwa sana.
Neno maasumu maana yake ni nini?
Ni mtu asiye na kosa lolote, yaani mtu aliye safi kivitendo, aliye safi kisera na aliye safi kimono. Mtu wa namna hii anaitwa maasumu.
Je, malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu?
Hapana, hii ni fikra ya makafiri wa kale. Mwenyezi Mungu hana ndugu wala mshirika yeyote, yeye ni pekee.
Malaika ni nani?
Malaika ni mtumishi wa Mungu, malaika ni watumishi wa Mungu kikamilifu ambao hawamwasi amri zake.
Je, kuna kisima ambapo malaika Harut na Marut walifungwa?
Jambo hili ni uzushi la watu wa zamani.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa rehema kwa malaika pia. Fafanua jambo hilo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alivunja itikadi potofu juu ya malaika. Kama watu walizua uongo kwamba malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu na malaika wanafanya makosa na kuadhibiwa na kadhalika.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa rehema kwa zama, uielezee kifupi.
Aliondoa dhana mbaya juu ya zama. Kama zama ni mdhalimu na hazina mwisho na ziko kwa Mwenyezi Mungu. Mtume alifuta fikra hizo.
Zama ni nini?
Zama ni dhihirisho la sifa za Mwenyezi Mungu.
Kutoka nge dawa gani inatengenezwa?
Kutokana na sumu ya nge, dawa nyingi hutengenezwa kama dawa ya mawe katika figo na kadhalika.
Mbu wanakumbusha nini usiku na mchana?
Wanatukumbusha katika mazingira yetu ya karibu au mbali kuna uchafu, usafishwe utawazuru.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa rehema kwa ardhi na kilichomo, ufafanue kidogo.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, ardhi na kila kilichomo ni faida ya wanadamu. Ili tutumie amana hizo, tunatakiwa tutende wema na tupate ukaribu na Mwenyezi Mungu.
Sehemu gani watu walipelekwa kwa watu wataona kama giza la dunia lilikuwa mwanga mbele ya kiza kile?
Kiza cha Jehanamu.
Wakristo wanasema Mungu ni mwadilifu sana, kwa hiyo uadilifu wake unahitaji adhabu ya madhambi. Kwa hiyo akilipiza Yesu badala ya madhambi ya watu ili wasamehewe wao. Je, jambo hili ni uadilifu?
Kumwadhibu mtu asiye na dhambi ni dhuluma kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni bora kumwadhibu mtu aliye na dhambi.
Wakristo husema kwamba mauti ni adhabu kwa madhambi, halafu wanasema Yesu alisulubiwa kulipiza madhambi yote. Je, baada ya tukio la msalaba watu hawapati adhabu ya madhambi, yaani hawafi?
Bila shaka watu wanakufa, kwa hiyo itikadi yao madhambi hayajafutwa.
Je, Nabii Adamu alayhi salam alitenda dhambi?
Nabii Adamu alifanya kosa ili hali ya kuwa na kusudio au dhamira ya kufanya lile.
Je, Nabii Adamu alayhi salam alitenda dhambi gani?
Mwenyezi Mungu amemstiri, lakini haijatajwa katika Qur'ani au kitabu chochote kile, kwa hiyo hatujui.
Je, ni lazima baba anachofanya mwana akirithi?
Si lazima. Ingekuwa hivyo wazazi wangekuwa majahili. Wazazi wanachuoni na wazazi wagonjwa hawawi na kizazi, watakuwa wagonjwa daima.
Kamilisha sentensi. Kumsamehe mwenye dhambi kwa rehema.
Kumsamehe mwenye dhambi kwa rehema si kinyume cha sifa ya uadilifu wa Mwenyezi Mungu.
Mungu ndiye mmiliki. Je, mmiliki hubanwa kumzawadia au kumsamehe yoyote?
Hamna kabisa. Mmiliki anaweza kumzawadia yeyote na kumsamehe.
Ni nani rehema kwa wanadamu wote?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu anataka utukufu gani?
Mwenyezi Mungu anataka mioyo yetu iwe safi, tusiwe na bughudha, husuda, chuki wala tamaa.
Kamilisha sentensi. Dhambi inazalika kwa.
Dhambi inazalika kwa kuvunja mipaka iliyoelezwa na Allah mtukufu.
Ni nani rehema kwa manabii wa zamani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Krishna na Ram Chandra walikuwa nani?
Walikuwa viongozi wa dini ya Kibaniani. Wao waliamini walikuwa autali, yaani manabii.
Buddha alikuwa nani?
Alikuwa kiongozi wa dini ya Kibudha. Wao walimwamini kuwa alikuwa nabii.
Kwa nini mabaniani na Wabudha wanaabudu masanamu badala ya Mungu mmoja?
Watu wanaposahau mafundisho ya dini na kufuata maslahi yao, wanafanya hivyo kama Wakristo wanavyomwabudu Yesu Kristo na Waislamu wapotevu wanaabudu makaburi ya watu wema.
Zoroaster alikuwa nani?
Alikuwa nabii wa Mungu nchini Iraki katika karne ya 6 KK, yaani kabla ya Kikristo.
Zoroaster alifanya nini?
Alifanya juhudi kubwa sana kuzuia maovu na kurudisha watu kwa Mwenyezi Mungu.
Yesaya na Azra walikuwa nani?
Walikuwa manabii wa Israeli.
Mayahudi au Wakristo wanafikiriaje kuhusu mitume wa dini zingine?
Wanakataa kabisa na hawaamini kama wao walikuwa mitume, bali husema Mwenyezi Mungu amechagua wana wa Israeli pekee kuwa mitume.
Wakristo wanaamini nini kuhusu mitume wote?
Wakristo wanaamini kuwa mitume wana dhambi isipokuwa mwana wa Mungu, akiashiria Yesu Kristo.
Jazakallah.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia imani jito ya yakola upendo wino huenea daima chatutenda kukusifu deleno tendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo bila hata kukufuja zotolea maelezo ianza safari twaja kubali vyetu vigezo Samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.